Baada ya klabu ya Yanga kutangaza kuachana na mshambuliaji wao Saido Ntibazonkiza. Sasa baada ya kutuma barua hiyo, wengi tulitaka kufahamu ni yapi majibu ya Saido Ntibazonkiza baada ya kuachana na klabu ya Yanga. Tunakumbuka sababu kubwa ya Saido Ntibazonkiza kuachana na Yanga katikati ya msimu ni kutokana na masuala ya kinidhamu. Lakini pia Saido Ntibazonkiza aliposti kwa kuandika kwamba baada ya mchezo atazungumza, yani baada ya mchezo wa dabi. Lakini cha kushangaza zaidi kwa upande wa Saido Ntibazonkiza hakuweza kuzungumza lolote, lakini klabu ya Yanga ndiyo ambayo ikaweza kutoa barua ya kuachana naye. Sasa baada ya ujumbe huo, Saido Ntibazonkiza ameweza kufunguka. Je, ataendelea kucheza soka hapa Tanzania au je ni klabu gani ambayo anakwenda baada ya kuachana na klabu ya Yanga? Kabla ya kuelekea kuona kile ambacho Saido Ntibazonkiza amekijibu, ni kwamba klabu ya Yanga siku ya jana ilitoa barua ya kuachana na Saido Ntibazonkiza kupitia kurasa zao za kijamii. Kwa upande wa klabu ya Yanga walituma barua hii, ni nukuu kwa kile ambacho walikiandika kwamba uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutoa shukrani za dhati kwa mchezaji wetu Saido Ntibazonkiza kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga. Saido Ntibazonkiza amemaliza mkataba wake wa utumishi leo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022 aliyoutumikia kwa kipindi cha miaka miwili. Yanga tunamshukuru sana Ntibazonkiza kwa kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila la heri na mafanikio katika maisha yake ya soka nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 30 mwezi wa 5 2022. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Na hiyo ndiyo barua ambayo klabu ya Yanga waliandika kupitia kurasa zao za kijamii. Sasa baada ya barua hiyo, kwa upande wa Saido Ntibazonkiza ameweza kuzungumza na haya ndiyo ambayo ameweka wazi. Ni nukuu: ninawashukuru wanayanga kwa kila jambo, ninawashukuru kwa kila kitu, lakini mtaelewa ndani ya msimu ujao nitakuwa wapi. Hata kama ikiwa Tanzania, msinichukie, ni kazi yangu pia, kwani tayari nina ofa nyingi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hivyo roho yangu itakaponiruhusu wapi nikwende, basi nitakwenda. Asanteni wanayanga, ninawapenda sana. Na hayo ndiyo yalikuwa majibu ya Saido Ntibazonkiza. Ni kwamba ameweka wazi kuna ofa ndani ya Tanzania, na taarifa ni kwamba klabu ya Simba nao pia wamempa ofa kwa ajili ya kumuhitaji, na ndio maana amezungumza hapo kwamba ana ofa pia ndani ya Tanzania. Hivyo kokote ambako atakwenda, basi kwa upande wa mashabiki wasimchukie yeye, pia anaamini kwamba ni kazi yake, popote anaweza kufanya kazi. Na Saido Ntibazonkiza ameendelea kuweka rekodi baada ya kukaa kwa muda mrefu ndani ya klabu ya Kaisa Kayezoda ambaye aliichezea mwaka 2017 mpaka 2019. Baada ya mwaka mmoja akawa hana timu, ndipo akaelekea Vitalo. Sasa tayari ameachana na klabu ya Yanga. Hivyo atakaa kwa muda mrefu kadhaa, lakini baadaye atarejea kunako soka. Kwa upande wako pia una lipi la kueleza juu ya klabu ya Yanga kuachana na Saido Ntibazonkiza? Kama mwana Yanga pia utamkumbuka kwa lipi mchezaji huyo kutoka huko nchini Burundi, Godfather wa Bujumbura? Toa maoni yako na